Jumanne haikuwaishia vizuri maafisa hawa wa tume huru ya uchaguzi, afisa mkuu wa tume hiyo James Oswago na wenzake waliolala korokoroni kwa madai ya ufisadi. Leo hii maafisa hao wakiwemo naibu katibu wa IEBC wa masuala ya huduma mbalimbali Wilson Sholei, mkurugenzi wa idara ya fedha Edward Karisa na msimamizi wa zabuni Willy Kamanga wanashutumiwa kutumia nyadhifa zao kuhalalisha zabuni bila kuarifu afisi nyingine husika za IEBC. Pia tume ya kukabiliana na ufisadi inawashutumu kwa kutumia mamlaka yao vibaya na kuisababishia IEBC hasara ya shilingi bilioni 1.3. Fauka ya maafisa hawa kutajwa katika sakata hii ya uporaji, swali hapa ni je, wanastahili kujiuzulu huku kesi ikiendelea?
Afisa wa umma akishtakiwa na makosa chini ya hiyo sheria, basi kulingana na section 62 ya hiyo sheria, mara tu anaposhtakiwa itabidi awe asimamishwe kazi kwa muda, awe suspended kwa
Na wakiwa mbele ya hakimu mkuu Dorin Mulieko, wanne hao walikanusha mashtaka hayo wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja. Kesi hiyo aidha itatajwa tarehe 14 mwezi wa Novemba. Victor Wetende, Citizen Nipashe.